Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumanne ya Agasti 13 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Helen Hasley. Dar es Salaam. Mkutano wa baraza la mawaziri katika Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC wamesimama kwa sekunde kadhaa kutoa heshima za mwisho kwa ajili ya kuomboleza vifo vya watu 75 waliofariki katika tukio la mlipuko wa roli la mafuta ya petroli Agasti 10, 2019. Jones Njozi anatupa taarifa kamili.
Kabla ya kuanza hotuba yake, naibu waziri mkuu wa Namibia na waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo, Netumbo Nandi-Ndaitwah, amewataka washiriki wa mkutano huo kutulia kwa sekunde kadhaa huku akizungumza ujumbe wa faraja kwa serikali ya Tanzania, Watanzania na wanafamilia waliopoteza ndugu.
May I, honorable ministers and delegates, ask all of us to rise and observe a minute of silence in memory of those who have lost their lives due to this accident.
Ajali ya lori hilo ilitokea eneo la Msamvu mkoani Morogoro na kuwaka moto muda mfupi baada ya watu kuanza kuchota mafuta. Idadi kubwa ya vifo ilihusisha madereva bodaboda na mamalishe wanaofanya shughuli zao maeneo hayo.
Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema. Amina. Mufti wa Tanzania Abubakari Zuberi amewahamasisha wakazi wa Dar es Salaam katika kuchangia damu kwa ajili ya majeruhi wa ajali ya moto iliyotokea Morogoro. Akizungumza na waandishi wa habari leo, amesema ni vyema sikukuu ya Idi Pili ikatumika kuchangia damu kwa ajili ya majeruhi hao.
Nimelazimika leo kuitumia siku hii ya Idi Pili kuwatembelea wagonjwa majeruhi waliotokana na maafa ya ajali iliyotokea mkoani Morogoro. Na kwa kuwa jambo hili la kitaifa limetugusa watu wote wa aina zote, tukiwa viongozi, tukiwa wananchi wa kawaida, watu wa dini mbalimbali na watu wa aina mbalimbali, tumeona leo tuitumie nafasi hii kuwatembelea majeruhi na kuweza kuwafariji na kuombea dua Mwenyezi Mungu ajalie waweze kupona haraka.
Na upande wa mashtaka katika kesi inayomkabili mfanyabiashara Hamis Said Luongo mwenye umri wa miaka 38 kwa kumuua mkewe Naomi Marijani umedai kuwa upelelezi bado haujakamilika. David Moses anatupa taarifa zaidi.
Wakili huyo wa serikali mwandamizi Wankyo Simoni alidai mbele ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuwa shauri lilikuja kwa ajili ya kutajwa. Simoni amedai kuwa upelelezi bado unaendelea, hivyo ameiomba mahakama hiyo ipange tarehe nyingine. Hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Salum Ali ameahirisha kesi hiyo hadi Agosti 27 mwaka 2019 itakapokuja kwa ajili ya kutajwa. Mfanyabiashara huyo ambaye yupo gerezani kwa siku 14 tangu alipofikishwa mahakamani hapo Julai 30 mwaka 2019 ameshtakiwa chini ya kifungu cha 196 cha kanuni ya adhabu sura ya 16 kilichofanyiwa marejeo mwaka 2002. Mshtakiwa huyo anadaiwa alilitenda kosa hilo Mei 15 mwaka 2019 katika eneo la Gezo Ulole Kigamboni jijini Dar es Salaam, ambapo alimuua mtu anayeitwa Naomi Marijani.
Ni kutokea katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. David Moses anatukamilishia taarifa hiyo. Na tukamilishe habari kwa habari za michezo na burudani. Washindi wa shindano la Shinda Mchongo Mwanaspoti leo wamekabidhiwa zawadi na mhariri wa gazeti hilo Joseph Damas katika ofisi za MCL jijini Dar es Salaam. Miongoni mwa zawadi walizoshinda ni pamoja na pesa taslimu, simu ya mkononi pamoja na pikipiki. Wakizungumza mara baada ya kukabidhiwa zawadi zao, walikuwa na haya ya kusema.
Kwanza na furaha sana kupata ushindi kama huu, na nashauri sana wenzangu waendelee kucheza huu mchezo, maana ni bahati nasibu.
Hakuna kukata tamaa, tuendelee kupambana hivi hivi tu.
Yaani shindano la Mwanaspoti ni shindano la ukweli. Nimefurahi sana leo nimepata simu kama hii, wala sikutegemea yani.
Nahamasisha mchezo wa Mwanaspoti ni kweli. Mimi japo nimeanza muda mrefu, miaka mingi huwa nanunua magazeti ya Mwanaspoti, lakini hatimaye leo nimefanikiwa, nimepata pesa na niko na vijana wengine waliofanikiwa kupata pikipiki. Kwa hiyo mchezo ni wa ukweli, tuendelee kununua magazeti ya Mwanaspoti, bado tuwape hamasa. Sio mchezo wa utapeli, ni mchezo wa ukweli, unaweza ukapata hata mara tatu.
Naam, na hapo ndipo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tukutane tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zifuate kwenye magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Na ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Asanteni na jioni njema.
Subscribe MCL Digital.